Juu sasa, simameni juu, simameni juu wakati baba akiwapongeza, lakini wengine tusimame juu tafadhali. Tunaelekea kwenye wakati mwema sasa. Na wewe ambao unatuangalia live, pastor amesema kama uko South Africa wapi wapi, lakini wale ambao wako hapa watakwenda kushuhudia sasa kwa macho pia kwamba yale tunayozungumza, viwete, vipofu, wagonjwa kufunguliwa, kazi inaanza leo. Na wakati huu sina mengi ya kuzungumza sasa, nimkaribishe mtumishi wa Mungu mwenyeji, mtume na mchungaji. Tusimame juu, nilisema, lakini jamani, tafadhali tusimame juu. Tunaelekea kwema sasa kuona maajabu ya Mwenyezi Mungu. Au nisiwalete hawa watumishi wa Mungu? Niwalete nisiwalete? Okay, asante. Sasa tafadhali mtumishi wa Mungu endelea.
Hebu nataka vigelegele. Kuna wengine naona wanashangaa, hapa tuko ibadani, tuko kwenye mkutano. Fundi mitambo, nataka vigelegele kwa nguvu tena. Haleluya, haleluya. Naomba hizi taa ziwashe zote wahusika. Nikisema King'ong'o unasema kwa Yesu. Haleluya. King'ong'o! Hapana, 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 bado. Jamani, huko kwenye mkutano nataka nikisema King'ong'o kila mmoja kama wewe labda umekuja kuloga mkutano huu na umeshashindwa, usiseme kwa Yesu. Kwa hiyo ukiona mtu yeyote asemi kwa Yesu, ndio wewe unataka kuloga mkutano, lakini mkutano haulogeki. Haleluya. Na hata hivyo tayari nimeshasimamisha mvua kwamba mvua inyeshe huko mbali, huko Tegeta, inyeshe wapi. Kuna watu wananiambia nashangaa huko hamna mvua. Nilipoanza nikasema tutapiga mpaka, na tutapiga mpaka kwa siku 14, mvua itanyesha huko kwingine, na ikinyesha hapa ni mchana tu, na mkutano utasonga mbele. Piga tena makofi, piga tena shangwe, piga tena vigelegele, bado shangilia hapa tena, sogea hapa, piga vigelegele, weka makelele ubaya, nisikie vigelegele. Fundi mitambo bado sijapata sauti ya kumbeba mhubiri. Bado, bado, bado. Kama unampenda Yesu, shangilia tena, piga makofi, piga vigelegele, piga shangwe. Haleluya! Tujaribu tena, King'ong'o. Nikisema maji unasema atapanda mlima. Ndio kauli mbiu yetu ya mwaka huu. Nikisema maji sema lazima atapanda mlima. Maji! Maji! Haleluya! Ni siku 14 za uponyaji, wokovu na miujiza. Yategemea mahali hapa kwamba viwete watatembea. Haleluya! Vipofu wataona. Haleluya! Na habari njema kwamba mkutano huu ni kwa ajili ya watu wote na dini zote. Haleluya. Pale ulipo unaweza ukaketi pale ulipo. Ni fursa ya kwangu kabisa siku ya leo ni siku ya kwanza ya mkutano wetu. Tunakaribisha wale wanaotufuatia kwa njia ya Facebook Live na wale wanaotufuatia kwa njia ya YouTube. Naitwa Apostle John Ningala wa kanisa Maranatha Christian Center Kimara King'ong'o. Pia nipende kukuambia kila Jumatatu tumeanza huduma ya maombezi ambayo inaanza saa 12 kamili mpaka saa 12:30. Tutakuwa mahali hapa na ibada zetu ni saa 1:15 mpaka saa 4 asubuhi tumemaliza ibada. Na leo tutakuwa na ibada nzuri sana. Haleluya. Hii inaitwa Kimara kwa Yesu Mega Crusade Season 2. Mara ya kwanza tulifanya mkutano wa siku 35 ambao tulianza kuanzia mwezi wa 10, wa 11 na mwezi wa 12. Na Mungu alinipa neema ya kusimamisha mvua. Wengi mnajua kwamba mvua inanyeshaga huo katika hiyo miezi lazima mvua inyeshe. Lakini kwa siku 35 mvua haijanyesha. Hebu mpigie Yesu makofi na vigelegele tena. Na ila havitoshi, piga makofi na vigelegele. Popote mke wangu alipo apunge mkono. Haleluya. Mama mchungaji anafanya kazi kubwa sana, na niwashukuru wazee wa kanisa hili pamoja na washirika kwa kuandaa mkutano mkubwa. Haleluya. Unaona vyombo hivi vyote vikubwa na mkutano huu hautadaiwa. Haleluya. Sababu Yesu yuko enzeni. Piga tena, piga shangwe, piga makofi, piga haleluya. Na kwenye mkutano huu tutakuwa Ya utumishi, mitume, manabii na walimu na wainjilisti. Haleluya. Tutakuwa na Askofu Dr. Bishop Jangalason atahubiri, piga tena makofi na vigelegele. Haleluya. Lakini atakuwa na mhubiri wa kimataifa, mwinjilisti Joseph Mchiwa atahubiri, makofi tena kwake. Haleluya. Anasema kwamba wachawi wamebakiza akili moja tu ya kwenda chooni. Haleluya tena. Tutakuwa na mwinjilisti pia Geoffrey ataimba mwembe, atahubiri Mwembesi, piga makofi kwake. Haleluya. Lakini tutakuwa na mhubiri pia wa kimataifa Prosper Ntepa. Haleluya. Piga shangwe tena. Haleluya. Lakini pia na mimi mwenyewe apostle nitahubiri. Haleluya. Na mkishangilia nitaimba. Haleluya. Nitahubiri na kuimba. Haleluya. Wakati huu basi nipende pia kumshukuru Baba Askofu wetu Eric Mkwenda, anafahamu mkutano unaendelea, siko mali yako peke yake, alinituma na anafahamu hapa na baraka zote ziko. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa wakati huu kwa heshima kabisa nimepata neema, ninaheshimu kabisa uwepo wa mhubiri mkongwe, na pia yeye ni mwimbaji wa siku nyingi, ndiye baba wa waimbaji. Hata kama hawataki, yeye ndio baba wa waimbaji. Miaka ile ya kwanza alipokuwa akihubiri mtumishi wa Mungu Dr. Bishop Jangalason, aliuza kanda zile kwa masandarusi yale, yani watu walikuwa wanagombania. Haleluya, haleluya. Nyumba sindano, haleluya, usimuige mbuzi. Yani nyimbo ambazo zinaongea na watu, nyimbo zake mpaka leo zinaishi. Kuna nyimbo ambazo zinaweza zikaimbwa afu zikasaulika. Amen. Lakini nyimbo za Bishop Dr. Jangalason miaka hazichuji. Haleluya. Sasa angalia, hebu piga makofi tena. Haleluya. Lakini sio hivyo tu, ni mhubiri wa kizazi chetu, mhubiri ambaye Mungu amempaka mafuta, ninamfahamu. Ahubiri Tanzania tu, bali anahubiri mpaka mipaka ya nchi za nje. Mungu anamtumia kwa viwango vikubwa. Lakini sio mhubiri tu, bali ni mhubiri msomi. Haleluya. Jamani, mnaniangusha. Haleluya. Udaktari wake sio wa kupewa, ni wa kukaa chini na kusoma. Kwa hiyo tumshukuru Mungu kwa ajili yake. Haleluya. Piga makofi kwa ajili yake. Haleluya. Ila jambo moja tu ambalo namwambia kila siku, hii kwaya ya Roho inanibariki, lakini hawajarekodi bwana. Hawarekodi bwana. Video. Wamesikia? Haleluya tena. Basi wakati huu kabisa naomba nichukue nafasi hii kumkaribisha katibu wa umoja wetu wa Goba Pastors Fellowship, Mchungaji Kwamti David Mganga, aweze kuzingatia protocol kumleta kwetu sasa mhubiri wa kimataifa Askofu Dr. Jangalason. Karibu sana.
Makofi mengi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Kamati ya roho mbaya, wakati anakuja mtu mkuu wa Mungu, Daktari Dr. Charles Jangalason, makofi mengi hapa pachafuke, vigelegele, kamati ya roho mbaya. Baba, karibu sana na Mungu akubariki.
Bwana asifiwe. Wow, kamati ya roho mbaya. Fanya haraka wewe kijana. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri, makofi mazuri. Asante sana. Tunakupongeza sana Apostle John Mengala Kwa kuandaa mkutano mzuri na mkubwa wenye hadhi na viwango vizuri. Kwa hivyo wacha tu Mungu apokee heshima na utukufu kwa jambo hili na mkutano huu mzuri. Bwana huangalia bidii na juhudi na yeye hutenda. Kuna yale tunafanya sisi na kuna yale sasa yeye anamalizia. Amen. Kwa juhudi hizi na kwa mziki huu, kwa ngoma hii, lazima kieleweke. King'ong'o kwa Yesu, sema amen. Kimara king'ong'o kwa Yesu, sema amina. Asante sana. Basi kabla sijaimba, leo ni siku yetu ya ufunguzi wa mkutano huu, na ningependa kutambua uwepo wa watumishi wa Mungu, maaskofu ambao tuko pamoja nao pamoja na wachungaji. Mkutano huu umeanza na kishindo cha baraka kwa sababu kuna watumishi wa Mungu wengi hapa. Amen. Ningependa kutambua uwepo wa Askofu Mkuu Ikongo. Tafadhali simama na uweze kutupungia mkono. Mungu akubariki sana. Tunakupenda sana. Amen. Ningependa kutambua uwepo wa ndugu yetu mgeni kutoka nchi ya Malawi. Wewe nikupe nafasi kusema hata neno moja tu. Welcome. Let's say a word to greet the people.
Hallelujah. Honor to Apostle, who is the resident of this conference.
Nipende kutambua uwepo wa mtume ambaye ndiyo kiongozi wa mkutano huu na ndio mwenyeji wetu,
Apostle, I mean Dr. Bishop Jangalason, I greet you
na pia Bishop Dr. Jangalasoni ambaye nimemfahamia hapa,
and all the bishop and the pastors around,
na maaskofu wote na wachungaji walioko hapa
including the leadership.
pamoja na uongozi wote.
I greet you in the name of Jesus.
Ninawasalimia katika jina la Yesu.
God bless you so much.
Mungu awabariki sana.
Thank you.
Asante.
Asante sana. Huyo ni mgeni kutoka nchi ya Malawi, ni askofu, ni kiongozi wa wachungaji wengine huko Malawi. Amen. Napenda kutambua uwepo wa katibu wetu, katibu wa Goba Pastors Fellowship. Ungekuja hapa tafadhali, njoo hapa wapungie mkono wa kuone kwa karibu. Mkurugenzi wa kamati ya roho mbaya, apungie mkono tafadhali, natambua uwepo wako. Amen. Wachungaji wengine wote katika umoja wetu, tafadhali simameni na mpunge mikono kwa pamoja. Hao wote ni wachungaji katika umoja wetu. Mungu awabariki sana, asanteni sana. Muda wetu si rafiki sana leo, tungependa kila mmoja aongee, lakini kuna siku inakuja. Amen. Basi baada ya kusema hayo, mimi pia nimefurahi, nimekuja na wazee wa kanisa watatu. Ningependa pale walipo wazee wa kanisa wasimame wapunge tu mikono hivi. Wazee wa kanisa pale walipo, amen. Moja, mbili, mwingine, ehe. Basi Mungu awabariki sana, asanteni kwa kunitia moyo na kuja pamoja nami. Amen. Sasa twende kwenye uimbaji. Leta wimbo. Kuna wimbo unaitwa Ulevi, sijui utauona. Tuanze na huo.
Nimelishika vuvuzela na puliza, napiga mbiu huku moyo waniuma, wapigia walevi wote musikie, na ninyi
Bwana asifiwe. Haya, leta wimbo wa pili. Leo ni siku yetu ya kwanza. Sema amen. Niseme nisiseme?
Tunaishi dunia ya leo
Moto umewaka leo, moto wa kazi ya Bwana, moto umewaka leo, tuimbe haleluya, moto umewaka, moto, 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 tuimbe. Viwete watatembea na vipofu wataona, wenye dhambi wataokoka. Pigia Bwana Yesu makofi. Neno la leo ni Mwanzo sura ya 6 na mstari wa 2 na wa 3. Ujumbe nasema upo mwisho wa kila mwanadamu. Biblia inasema wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua. Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama. Basi siku zake zitakuwa miaka 120. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa neema yako. Asante kwa jioni njema ya pekee, jioni ambayo umeifanya kwa ajili ya maisha ya kila mwenye mwili, na kwa sababu hiyo tuliopo hapa tunakutukuza na kukushukuru. Tunasema asante kwa neema yako. Jipatie heshima na utukufu katika jina lako Yesu tunaomba, na watu wote kwenye makutano waseme amen. Piga kelele kubwa useme amina. Biblia inaelezea vile ambavyo maisha ya wakati wa mwanzo wa uumbaji yalivyokwenda, wanadamu wa wakati ule walivyoishi wakifanya maovu, wanadamu wa wakati ule walivyoishi wakimdharau Mungu. Walikuwa wanafikiri ni mchezo, lakini Mungu kwa sababu ndiye muumbaji aliyetuumba, huwa hana utani na wala hafanyi mchezo na mtu anayeitwa mwanadamu, kwa sababu mwanadamu ni kiumbe cha Mungu, na kwa hivyo aliyekuumba ndiye ana uwezo na mamlaka ya kukumaliza au ya kukuangamiza. Lakini ashukuriwe Mungu, maana Mungu sio mwangamiza watu, lakini Mungu ni mwokoa watu. Mungu sio mwangamiza watu, Mungu ni mbariki watu. Sema amen. Lakini aliweka hiari ndani ya mwanadamu, na kwa sababu mwanadamu ana hiari, hivyo mwanadamu ana hiari kuchagua kuangamia au kuchagua kuokoka. Uchaguzi ni wa kwako. Unaweza ukachagua kuangamia au ukachagua kuokoka. Mimi nimesimama hapa si kwa kazi kubwa, ila ni kazi moja ndogo tu ya kukushauri wewe uchague uzima, na kushauri wewe uchague baraka, na kushauri wewe uchague neema, na kushauri wewe chagua fungu jema. Haleluya, haleluya! Kazi ya wahubiri sio kuhukumu, kazi ya wahubiri ni kukushauri. Hatuna mamlaka kulazimisha, lakini tuna hiari ya kukushauri. Utapenda usikie au ukatae, lakini tumekuja kukushauri. Inulia Bwana Yesu mikono zako, pigia Bwana Yesu makofi. Tumekuja kukushauri uchague njia njema. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Tunaona wakati huo wa uumbaji kwamba palikuwepo wanawake wazuri. Mungu naye tuweza kweli tuwekee wanawake wazuri. Na bahati mbaya hakuna mwanamke mbaya sasa. Yaani akikosa uzuri kwenye sura anapata uzuri kwenye bambata huku. Yaani ni hatari. Wanaume ombeni Mungu sana.
Maana wanawake wanaweza wakasababisha dunia ichomwe moto ndani ya sekunde tu. Hey! Jina la Bwana litukuzwe jamani. Nasema haleluya. Sasa Mungu naye akaweka wanawake wazuri, wakazaliwa wanawake wazuri, na mijamaa ilipowaona wanawake wazuri, Biblia inatuambia wakaanza kuzoazoa tu, wakaanza kujichukulia bila idadi. Sijui ndio dini ya kuchukua wake zaidi ya wanne watano ilitoka huko, mimi hata sielewi. Imetoka kwenye mashetani kabisa na mapepo majunuza. Wacha nikwambie, Yesu anaokoa. Hata kama kuna madhara na matatizo ya dunia hii, lakini bado kuna wana wa Mungu wanang'ara katika dunia. Pamoja na kwamba watu wameshindwa, lakini tupo ambao tumeshikilia neema ya wokovu. Inulia Bwana mikono yako, pigia Bwana Yesu makofi. Haleluya. Walipowaona wanawake wazuri, wakaanza kuwaoaoa bila mpangilio. Maanake Biblia inasema walichukua kadiri ya idadi waliotaka wao. Na ubaya wa bahati, hawa ambao waliwaona wanawake wazuri, Biblia inawataja kama wana wa Mungu. Sasa hawa wana wa Mungu usifikiri ni walokole. Hawa wana wa Mungu ni wale ambao kwa bahati mbaya waliungana na shetani, na baada ya kuungana na shetani wakatupwa. Na walipotupwa, kumbuka pale Edeni ndio palikuwa mwanzo wa wanadamu. Na hapa Edeni si mahali pengine, ni hayo maeneo ya Iraki na Irani, hapo ndipo palikuwa Edeni hii tunayoiongea. Na sasa hapo ndipo ambapo shetani alikuja kupachukua iwe ikulu yake. Kwa hiyo na yeye akaweka ikulu yake pale Edeni. Tukiongea Edeni si pengine, ni hapo Iraki, Irani, hapo maeneo hayo. Hapo ndipo ambapo palikuwa ikulu ya shetani, na wale yote majeshi ya malaika walioasi wakatupwa hapo. Sasa inaonekana na wenyewe aidha walijifanya au walifanywa kuwa watu, wakaanza kuwa na tamaa kama sisi, lakini hali wakiwa na nguvu ya kiungu, ya kuwa malaika, vile ambavyo walikuwa wameumbwa kuwa malaika. Kwa hivyo sasa hawa wanadamu walikuwa si kama sisi, walikuwa ni majiant, majitu fulani makubwa marefu, Biblia inawaita manefili. Yalikuwa ni mababe, mapande ya watu, ukiona yatembea, yani kwa hiyo wakaitwa hao sasa, wakaitwa wana wa Mungu. Hello? Hebu gusa mtu mwambie unaelewa hapo. Sasa hawa walijiitaga nusu Mungu nusu mtu, ndivyo walikuwa wanajiita. Kwa hivyo sasa wakawa wababe. Kumbuka wamekuja na uasi wa kishetani, urajini, uzubilai. Kwa hivyo walikuwa ni mababe. Sasa yanafanya vile yanataka. Kwa hiyo yakaanza dunia. Wakati huo ilikuwa ni shwari, lakini kwa sababu mashetani, uzubilai, urajini yamekuja, yameanza kuleta mambo ya kishetani. Hapo ndio palizaliwa umalaya, hapo ndio palizaliwa ulevi na kila aina ya maovu yanayoendelea leo. Hiyo sio asili yako, hiyo ni asili ya shetani aliyoileta duniani, ambayo sasa hayo majitu yakaanza kufanya mambo ya uasherati, yakaanza kufanya mambo ya ushoga, yakaanza kufanya mambo ya kusagana na mambo mengine kama hayo. Geukia mtu muguse, mwambie hiyo sio tabia yako, hiyo ni hali ya mashetani. Hello. Kabla hayo mambo hatukusikia maovu, kabla hayo mambo hatukusikia Mungu akilalamika, lakini baada ya mambo Mungu akasema, roho yangu sasa haitashindana na mwanadamu milele, maana naye ni nyama. Nataka nikuelezee hapo kwa nini alisema maana naye ni nyama. Kwanza walikuwa ni malaika, malaika hawana nyama, lakini sasa tayari kwa kuwa sasa wana mwili na wana tamaa, sasa wamekuwa nyama.
Hello? Hello? Na akasema sasa nitawafutilia mbali kwa sababu nao ni nyama. Lakini ashukuriwe Mungu, katika kizazi cha wakati huo alikuweko Metusela. Metusela akamzaa Lameki, na Lameki akamzaa Nuhu, watu ambao walikuwa ni wacha Mungu, watu ambao walikuwa wanampenda Mungu, watu ambao walitunza maagano, watu ambao walitembea na Mungu. Ayayayaya, walitembea na Mungu, hawakumwacha Mungu. Hata mngeweka mabaa kila kona, bado wacha Mungu tutakuwepo katika Tanzania. Jamani, nione kelele za sifa. Mimi wanawaambia malaya, hata wangechagua kwenda kushonelea nyama zingine ziongezeke ili ziwe mpaka huko, alafu wakitembea na pale pukuto pukuto pukuto, bado tutaishi na wokovu, bado tutautunza wokovu, kwa sababu kumcha Mungu ndio chanzo cha maarifa. Kumcha Mungu ndio chanzo cha maarifa. Ayayayaya, watu wa King'ong'o, sijasikia kelele kwa Bwana Yesu. Watu wa King'ong'o, shangilia. Na Mungu akasema, sasa kwa sababu mmefanya hivi, natoa muda wa maangalizi, natoa muda, nawapa miaka 120. Hii miaka 120 mkijirekebisha mtakuwa salama. Lakini miaka 120 ikipita hamjajirekebisha, ninamaliza, nafuta. Wakafikiri utani. Wakati huo Nuhu alikuwa tayari ana miaka 500. Wakati huo Nuhu alikuwa tayari ameshapata watoto wake wale watatu, Shem, Ham na Yafet. Alikuwa tayari anao. Na Mungu akatamka kwamba miaka 120 ndio utakuwa mwanadamu kuwepo. Kama akiacha haya maovu, natoa miaka 120 ajirekebishe. Ikaendelea, ikaendelea, watu wakafikiri utani. Sikiliza nikwambie, kila unapoona mkutano wa Injili ujue ni wewe umewekewa. Urekebishe tabia yako, ugeukie kwa Yesu, uachane na ulevi, uachane na uongo, uachane na kiburi, uachane na uchawi, uachane na ushirikina. Ukiona mkutano ujue ni Mungu yuko kazini, anakuonya wewe uache tabia mbaya, urudi ugeukie Yesu. Inua mikono yako na upigie Bwana Yesu makofi. Haleluya! Watu wa King'ong'o, Kimara, haleluya! Shida ya wanadamu huwa wanafikiri Mungu ni mtani wao. Hebu geukia mtu muulize, wewe tangu lini Mungu akawa mtani wako? Inasema ongea na mtu mpaka kule nyuma, ongea na watu. Mwambie wewe unaambiwa uache uzinzi, uache. Unafikiri kwamba Mungu atakuacha? Hebu gusa mtu wewe, nasema gusa mtu. Unajua shida watu wanafikiri kwamba Mungu ni mtani wetu. Wewe unaambiwa acha uzinzi na wewe ni mzinzi, hutaki kuacha uzinzi. Unafikiri Mungu atakuacha? Hello? Mwaka wa kwanza tabia ni ile ile. Mwaka wa pili tabia ni ile ile. Miaka 10 tabia ni ile ile. Miaka 19 tabia ni ile ile. Ulipofika mwaka wa 20, Mungu akaja kumwambia Nuhu, maovu ya wanadamu yamenisikitisha, tengeneza safina. Na wakati wote safina inatengenezwa, endelea kuambia, endelea kuwahubiri, endelea kuwaonya, endelea kuwasihi. Kumbuka ilikuwa miaka 120. Miaka 20 imeshapita, tumebaki na miaka 100. Wanafikiri utani. Yule mzee sasa wa miaka 500 akaanza kazi.
Ameshaambiwa mti unaotakiwa ni mti wa mvinje. Miti ya mvinje ndio miti iliyokuwepo Edeni. Ni miongoni mwa miti ambayo ilipandwa na Mungu mwenyewe. Na Mungu kumbe huwa anaweka mazingira akijua matumizi yake baadaye. Tumia mti wa mvinje, ilikuwa imejaa pale Edeni. Kwa hivyo safina ikaanza kutengenezwa, watu wanafikiri utani. Ninamuona Nuhu akihubiri na kuambia jamani, kuna gharika itakuja. Watu wanacheka. Ni kama leo ukienda mtaani ukawaambia jamani, parapanda italia, tutanyakuliwa, tutachukuliwa na wale wanaomkataa Yesu watatupa motoni. Watu wanacheka, wanaona kama vile tumepitwa na wakati, wanaona kama vile hatuna akili. Jamani, wakati umefika sasa. Ninyi ambao mnaihubiri Injili, tuongeze spidi ya Injili, tuongeze kasi ya kuihubiri Injili. Haleluya, haleluya, haleluya! Tuongeze kasi ya kuhubiri Injili. Unajua Injili inapohubiriwa ni ili mambo mawili yafanyike. Jambo la kwanza, mtu aokoke. Amen. Jambo la pili, akikataa kuokoka ahukumiwe. Kwa hivyo kuhubiri ni kazi tumepewa ili Mungu anapohukumu ahukumu kwa haki, amwambie ulisikia Injili ukakataa, kwa hivyo ingia kwenye moto kihalali, na wewe mwenyewe utaingia kihalali, maana unajua ulikataa kuipokea Injili. Sasa mwaka ukaendelea, safina inatengenezwa, safina inatengenezwa, huku wanaendelea kucheka, wanaendelea kumcheka yule kwamba amepitwa na wakati. Ni kama siku hizi za zamani kidogo, ukiwa ukijulikana wewe ni mlokole, unaonekana umepitwa na wakati, wanaona wewe ni lofa kweli kweli, wanaona wewe ni mshamba kweli kweli. Inawezekana mpaka leo watu bado wanakasumba hiyo, wakiona tunahubiri Injili wanatuona sisi ni watu tuliopitwa na wakati. Nataka nikwambie, nyinyi ndio mmepitwa na wakati, kwa sababu wakati wa shetani una mwisho, lakini wana wa Mungu hatupitwi na wakati. Kila wakati ni wakati wa Mungu. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Nasema Bwana asifiwe. Safina ikaendelea kutengenezwa, huku watu wanaonywa lakini hawasikii. Safina inatengenezwa, watu wanaonywa lakini hawasikii. Ukafika wakati, sema ehe, yale yaliyokuwa yanasema kumbe kweli. Hakuna kitu kibaya kama kuja kujua kwamba ulitakiwa ufanye kitu na hukufanya. Jamani, Bwana asifiwe sana. Nasema Bwana asifiwe. Wanasema njia ya potelea mbali huwa inaishia kwenye laiti ningejua. Geukia mtu mwambie njia ya potelea mbali bwana huwa inaishia kwa laiti ningejua. Hello. Wakati ukafika, safina imekamilika, Mungu anafuatilia. Miaka 100 safina inajengwa. Sasa ni wakati wa kuingia ndani ya safina. Watu wanafikiri utani. Sikia nikwambie mpendwa, hakuna neema kubwa katika mji kama kuletewa mkutano wa Injili. Hakuna baraka kubwa katika mji kama kuletewa mkutano wa Injili. Hakuna neema katika maisha yako kama kuisikia Injili. Haleluya! Mungu akamwambia, ninyi ambao mmefanya tu vizuri ndio mnaingia ndani ya safina. Ninyi tu. Watu wangapi? Ni nini tu? Watu wanne, watu wanane, mke na mme, mke na mme, mke na mme. Nuhu na mke wako, Shem na mke wake, Ham na mke wake, Yafeti na mke wake. Ninyi ndio mnaingia. Watu wanane, ingieni. Maana watu wanafikiri kwamba, mtu mmoja alisema, Unajua Mungu ana huruma nyingi. Mungu hawezi tu eti anakuja tu ati anaangamiza watu. Mungu ana huruma nyingi. Ngoja nikwambie story. Bwana asifiwe jamani. Jamani, Bwana asifiwe kule nyuma. Wacha nikwambie mpendwa. Najua ni kweli Mungu ana huruma nyingi, lakini kuna wakati zinafika mwisho. Na ni kwa sababu ya huruma zake ndio maana mpaka leo dunia haijaisha. Anakuacha na wewe upate fursa ya kuokoka. Amen. Anajua na wewe unatakiwa kuingia mbinguni, ndio maana anakuacha. Lakini ukiendelea kukataa, kuna siku huruma yake kwako itafika mwisho. Wale watu walionywa, acheni maovu, hawakusikia. Sasa ikafika mahali haya, pamoja na wale wanyama wengine ambao sitaki kuwaongelea leo. Haya, tunaingia. Kumbuka watu wakati huo walikuwa wameshazidi milioni 700. Wakati huo walikuwa wamezidi milioni 700. Sasa haya, nataka sasa niokoe wale tu waliosikia, ambao ni watu gani? Ni watu 8, ambao wanaume 4 na wanawake 4. Ashukuriwe Mungu, pia hata wanawake wanakumbukwa na Yesu, hata wanaume wanakumbukwa na Yesu. Kwa habari ya wokovu, wanawake na wanaume wote ni sawa sawa. Inulie Bwana Yesu mikono zako, pigie Bwana Yesu makofi. Unajua kuna wale wanawake huwa wanaambiwa sitaki ulokole hapa nyumbani kwangu. Yaani ukisikia mwanaume anakuambia hivyo, ujue mwanaume ni mpumbavu kweli kweli. Yaani ni upumbavu uliopitiliza, hana hata akili. Eti sitaki ulokole hapa nyumbani kwangu. Kumbe unataka nini? Unataka umalaya? Unataka nini? Unataka nikufanyie nini? Nikuletee nini hapa nyumbani? Jamani, nataka niwaambieni, sisi ambao tumeoa wanawake waliookoka tuna raha. Unajua hatuchanganyiwi mahesabu pale. Unajua pale pachanganyi kisamvu na mchicha, pale pako sawa sawa kwa sababu wameokoka. Lakini kama mke wako haokoki, pale patakuwa ni mchanganyiko. Geukia mtu mwambie kama hujashika hiyo kaa milele unyamaze. Jamani, Bwana asifiwe. Kuokoka ni raha, kuokoka ni amani, kuokoka ni ushindi, kuokoka ni baraka, kuokoka ni neema, kuokoka ni haleluya. Nasema haleluya. Walipokuwa wameingia, kumbuka mlango ulifungwa. Na uzuri wa bahati anayofunga ni Mungu mwenyewe. Akafunga. Watu wakafikiri ni utani. Mlango umefungwa. Maji yakaachiliwa. Watu zaidi ya milioni 700. Maji yakaachiliwa. Hapo huwa nakumbuka kale kawimbo, sijui ni kaulyankulu kale, sijui ni kwaya gani ile. Itakuwa ni Ulyankulu ile. Wajuzi wa kuogelea hawakupona, walipanda kwenye minazi hawakupona, wakapanda kwenye bazao hawakupona, wakaenda kwa ganga wa kienyeji hawakupona. Watu wakamwambia Nuhu, tufungulie tunakufa. Oh, kumbe mnakufa eh? Mlipokuwa mnashauriwa acheni umalaya, mlipokuwa mnashauriwa acheni ushirikina, mlikuwa mnafikiri ni utani. Hakuna tarehe Mungu atatania na wanadamu. Mungu anaposema amesema. Haleluya. Mimi kilichoniumiza hapa ni ile Mungu kusema roho yangu haitashindana na mwanadamu milele. Jamani, usiache Mungu afikie hapo katika maisha yako. Tengeneza maisha yako mapema, maana mwisho wako unakuja, na hali ya jehanamu ipo na mateso yapo. Hata kama jehanamu itakawia, lakini mateso utayaona, maana kwenye uzinzi waweza kupigwa shoka. Jamaa mmoja alikutwa yuko juu ya mwanamke anakula madafu, jamaa shoka likashuka likapiga hapa likakata kabisa kiuno chote, mpaka leo hawezi, mpaka leo ni kiwete.
Wewe unafikiri kwamba tunakuhubiri ili uende mbinguni au ili ukwepe jehanamu? Hapana, hata hapa hapa duniani kuna madhara ikiwa unakataa wokovu. Hapa hapa duniani kuna malipo. Sikia nikwambie, utaweza kupata raha ukiwa umeokoka, lakini kama uokoki, hapa duniani kuna shida, hapa duniani kuna mateso, hapa duniani kwenye dhambi, dhambi inaua, dhambi inang'ata, dhambi ni aibu, dhambi inaaibisha. Bwana Yesu akupe wokovu. Haleluya, haleluya. Simama kwa miguu yako kila mahali ulipo, na naomba usogee huku. Bwana asifiwe sana. Sogeni tu, tokeni huko kwenye viti kule, sogeni mpaka hapo hivi. Hapo usawa na kamera. Hapo hapo. Amen. Bwana asifiwe sana. Jamani, Bwana asifiwe sana. Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Hajawahi kubadilika. Huruma zake ni zile zile. Alionekana katika dunia akitembea, akiwaambia watu, ufalme wa mbinguni umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Yesu alipoanza injili yake, hiyo ndiyo alianza. Ujumbe wake wa kwanza ulikuwa ni ufalme wa mbinguni umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Watu wakafikiri utani, lakini ashukuriwe Mungu ya kwamba neema ya Injili inaendelea na mpaka leo imefika mpaka King'ong'o. Watu wa King'ong'o mna bahati, watu wa Kimara King'ong'o mnayo neema, kwa sababu Injili imewafikia mpaka nyumbani kwenu. Injili imewafikia mpaka kwenye milango yenu. Hiyo yote ni kwa sababu Mungu anawapenda. Mungu akikupenda anakutumia mjumbe, anakwambia wakati wako wa kutengeneza maisha umefika. Kwa hivyo tengeneza, kama utakataa yanaweza kukukuta kama yaliyowakuta watu wa wakati wa Nuhu. Watu wakafikiri Mungu anatania. Nuhu na watoto wake na wakwe wamo ndani ya safina, watu 8. Maji yakaachiliwa, maji yakaendelea kupanda, maji yakaendelea kupanda. Hata kama wewe ni mjuzi wa kuogelea kiasi gani, hayo maji yanayokaa zaidi ya siku 40, wewe mjuzi wa kuogelea utaogelea mpaka wapi? Utaogelea mpaka wapi? Maisha yako yako mikononi mwa Yesu. Ukimpenda Yesu, ukampata Yesu, umepata neema ya maisha. Zamani nilikuwa namsikia mzee Kulola anahubiri, anasema maisha bila Yesu ni kama kuishi kwenye moto hata kama haujafika motoni. Maisha yaliyo na raha ni kumpokea Yesu. Kumbuka dunia iliumbwa na Mungu. Shetani alipoletwa duniani akaichukua dunia, na ndiyo maana anaitwa Mungu wa dunia hii. Alipochukua dunia akaweka maovu yake, akaweka maroho yake, akaweka dhambi. Na sasa Yesu akaona hapana, wale watu ni mimi niliwaumba, siko tayari waangamizwe na shetani. Akamtuma Yesu. Yesu akaja akaileta Injili, akaleta wokovu, akafa msalabani, akalipia. Alipolipia alimaliza. Sasa baada ya kumaliza, ikawa sasa ni watu waambiwe, kila anayetaka, maana wokovu ulishalipiwa, unayetaka ingia. Kwa hiyo ni hiari yako sasa, yaani ukitaka tu unaingia. Haleluya jamani, haleluya! Maana wokovu tayari ulishalipiwa, ni kila anayetaka unaingia. Hata mimi Muha wa Kigoma niliposema ndio kwa Yesu nikaingia. Hata wewe ukisema ndio kwa Yesu utaingia, lakini ukikataa ndio pale mabaya yanakupata. Bwana akusaidie jioni ya leo.
Inamisha kichwa chako na ufumbe macho tunapokwenda kumuomba Mungu wetu. Leo ni siku ya kwanza na Mungu wa mbinguni yuko hapa kwa ajili ya kukutendea, kwa ajili ya kukusihi. Anasihi kwa huruma zake, anakupenda sana, na shetani anataka akuangamize, lakini Yesu ni Bwana wa uzima. Nuhu aliokoka na watoto wake na mke wake na wake wa watoto wake wakaokoka, na baada ya hapo ndipo kikaanza kizazi kingine. Na leo hii Mungu anataka iokoe roho yako. Kuna mambo makubwa yako mbele ambayo Bwana anataka yatende kupitia wewe. Anataka akusaidie, anataka akuongoze. Usiwe kama wale watu waliofikiri Mungu hataangamiza, waliofikiri utani, wakacheka na kudharau. Lakini Mungu anaitaka roho yako. Mungu anataka kukusaidia wewe. Na Mungu ni wa huruma, Mungu ni wa neema, Mungu ni wa amani, Mungu ni wa baraka. Ametuletea wokovu, ametuletea uponyaji na ametuletea utajiri. Vyote hivyo ni kwa ajili ya watoto wake. Sisi watoto wake, Mungu ametubariki, Mungu ametuponya, na Mungu anatupa wokovu. Kwa hivyo siku ya leo nataka niombe na mtu anayehitaji neema hii. Anasema, mhubiri, nahitaji kutengeneza roho yangu, nahitaji kuandaa maisha yangu kwa ajili ya baraka za Mwenyezi Mungu, kwa ajili ya baraka za wokovu. Nahitaji roho yangu iandaliwe, nahitaji kujiweka tayari, nahitaji asije yakanikuta mambo mabaya katika dunia hii, kabla sijafika jehanamu nikapata mabaya katika dunia hii. Wewe unasema nahitaji kuweka roho yangu sawa, nahitaji kujiandaa, nifanye maandalizi kwa ajili ya roho yangu kuwa salama, nahitaji kupata wokovu, nahitaji kuokolewa, nahitaji neema, nahitaji baraka ya wokovu. Kama uko hapa unasema hivyo, niko hapa kwa ajili yako. Yesu yuko hapa kwa ajili yako. Nataka niombe na wewe unayesema ninahitaji kutengeneza maisha yangu na Bwana Yesu. Inua mkono wako popote kama uko hapa, inua mkono wako. Asante. Wewe unayesema nahitaji kutengeneza, inua mkono wako. Asante kwa mikono hiyo. Mungu ni mwaminifu sana. Asante kwa mikono hiyo. Mungu ni mwaminifu. Asante kwa mikono hiyo. Mungu awabariki sana. Asante kwa kuinua mikono yenu. Naomba sasa mchukue hatua ya imani. Tembea uje hapa, hapa nilipo. Wewe uliyeinua mkono, tembea uje hapa nilipo. Nataka niombe na wewe. Tembea tu, njoo hapa nilipo. Tembea, nimekuona, nimeona. Njoo tu, tembea uje. Unasema mimi leo nahitaji kuokoka. Tembea tu uje hapa. Tembea tu uje. Unasema mimi leo nimeamua kuokoka. Tembea tu uje hapa ili tuweze kuomba na wewe. Mungu ni mwaminifu. Mungu ni wa haki. Mungu anabariki. Mungu anainua. Watu wanaosema ndio kwake, Mungu anawatengeneza. Mungu anaweka maisha yao. Mungu anabadilisha maisha yao. Mungu anajenga maisha yao. Watu wanaosema mimi nahitaji Yesu, nahitaji kuokoka, tembea uje. Tembea uje. Tembea uje, tembea uje. Tembea uje hapa. Unasema mimi nahitaji kuokoka. Usiangalie ndugu zako, usiangalie majirani, usiangalie watu wengine. Mahali fulani walikwenda mke na mume kwenye uwanja, na walipoenda kuokoka, yule mume akamzuia mke wake. Mke wake anataka kwenda, mume anamzuia. Mke anataka kuokoka, mume anamzuia. Ninampenda yule mwanamke, aligeuka akamgeukia yule mwanaume, akamgeukia mume wake, akamzaba kofi kubwa, halafu akakimbia akaja kwa Yesu. Haleluya, haleluya! Yesu ni Bwana. Maisha yako yanakaa salama ukiwa na Yesu. Maisha yako yana baraka ukiwa na Yesu. Narudi, narudi, 5 nilimpokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na leo ni zamu yako. Asante kwa sababu umemaanisha kabisa. Nataka useme maneno haya. Sema kwa sauti, Bwana Yesu, Bwana Yesu, nimekuja kwako.
Ya kwako.
Asante kwa injili yako.
Asante kwa injili yako.
Asante kwa huruma zako.
Asante kwa huruma.
Asante kwa kunitafuta.
Asante kwa kunitafuta
Mimi leo nimeamua kumwacha shetani, kumkataa shetani.
Mimi leo nimeamua kumwacha shetani, kumkataa shetani.
Ninakupokea Yesu uwe Bwana
Nakupokea Yesu
Uwe Bwana
na Mwokozi wa maisha yangu.
na Mwokozi maisha yangu.
Niokoe.
Niokoe.
Nilikuwa ninaangamia,
Nilikuwa naangamia.
nashukuru kwa kuniona.
Nashukuru kwa
kuniona.
Bwana Yesu, ninakiri kwamba wewe ulikufa na kufufuka kwa ajili yangu.
Bwana Yesu, ninakiri kwamba wewe ulikufa na kufufuka kwa ajili yangu.
Wewe Yesu ni Bwana.
Wewe Yesu ni Bwana.
Asante kwa kuniokoa.
Asante kwa kuniokoa.
Futa jina langu kwenye vitabu vya hukumu,
Futa jina langu kwenye vitabu vya hukumu
andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Bwana Yesu, nitakase kwa damu yako iliyomwagika msalabani.
takase kwa damu yako.
iliyomwagika msalabani.
Asante kwa wokovu wako.
Asante kwa wokovu wako.
Asante kwa wokovu wako.
Asante kwa wokovu wako.
Ninakushukuru Yesu kwa kuniokoa.
Nakushukuru Yesu kwa kuniokoa.
Amen.
Amen.
Weka mkono kwenye moyo wako nikuombee sasa wokovu. Bwana Yesu mtakatifu, watu wote mliokoka, omba, omba, mshukuru Mungu. Tunakushukuru kwa ajili ya matunda haya Bwana, ambayo Baba umejipatia kwa neema yako mwenyewe. Sisi ni nani hata tufanye haya? Wewe mwenyewe Baba ulipenda tu huyu aokoke bila kujali gharama gani itakayoandaliwa, lakini wewe unatafuta tu huyu aokoke. Na Baba, kwa kweli huruma zako ni kubwa, hatuwezi tukajua ni mtego gani shetani alimtega mbele yake, lakini asante kwa sababu umemnusuru, umemwepusha na mtego mbaya, mtego wa Ibilisi. Baba, asante kwa wokovu ambao umempa mtumishi wako. Ninakushukuru Bwana Yesu kwa sababu ya upendo wako, wa wokovu wako, watoto wako hao Bwana umewaokoa. Baba, tunakurudishia sifa na shukurani. Kazi ya kuokoa ni kazi yako, na leo Baba majina yao yanaandikwa katika kitabu cha uzima, na ile siku ya parapanda wanyakuliwe. Baba, naomba uwatunze, waukulie wokovu, waishi maisha ya wokovu, wakakujua wewe zaidi na zaidi kila siku watakapopata mafundisho hapa kwenye kanisa la Maranatha Christian Center Rehoboth. Baba, ukawape mafuta, ukawape neema, ukawape maziwa ya kiroho, neema yako ikawashibishe, wakashibe na kukua na kuongezeka kiimani, wakakujue na zaidi ya yote wakakutumikie. Baba, asante kwa wokovu wako ambao umewapa watoto wako. Ni zawadi njema ambayo siku ya leo umewagawia. Tunakurudishia sifa na shukurani na utukufu katika jina la Yesu tumeomba na kuamini, na makutano wote tuseme amen. Asante sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ninyi wote ambao mmekuja mbele, nataka wahudumu mwende nao hapa ndani, mkae nao dakika chache, alafu warudi, kwa sababu tunataka kufanya maombezi sasa. Amen. Kwa hivyo kabla ya maombezi tutawasubiri mrudi. Kwa hivyo nendeni wote tu, ingieni ndani tu. Nendeni tu, waongozeni, wahudumu waongozeni, alafu mtasema nao kitu hapo, alafu kama kuna mwimbaji mmoja anaweza kaimba wimbo, alafu baada ya hapo tukaingia kwenye maombezi. Msiwe na haraka, leo ni siku ya Bwana. Sema amen.
Butua Yesu mara moja. Kimbia mara moja. Haleluya. Tubutue hapa haraka haraka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Wale wanatufuatia kwa njia ya Facebook Live tunawashukuru. Kesho pia tunaendelea mahali hapa na mtumishi wa Mungu Askofu Jangalason ataendelea tena kesho, na mkutano unaendelea mpaka siku ile ya tarehe 24. Basi wale wanatufuatia kwenye mtandao tunapenda kuwaaga na Mungu awabariki. Haleluya.